Habari gani mpenzi mtazamaji wetu wa NYTV, leo tupo katika saluni ya Flora Saluni ambayo iko maeneo ya Kinondoni Manyanya. Flora, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mtumishi.
Habari za uzima?
Mungu ni mwema, anatutetea.
Naona uko makini na kazi yako. Hebu tuambie, ulianza kazi mwaka gani?
Nilianza hii kazi tangu mwaka 90.
Hebu tuambie changamoto ambazo umezipitia wakati unaanza.
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, nimeanzia chini ya mti kabisa nikifanya kazi zangu hizi. Baada ya hapo Mungu aliniinua, nikatoka kwenye mti nikaja kufanyia hapa, nikapanga mwenyewe saluni yangu ndogo. Baadaye nikaona haitoshi, nikapata tena sehemu kubwa kama hii ambayo Mungu amenipa. Namshukuru Mungu.
Jamani, kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia Da Flora kwamba alianzia chini ya mti, kwamba akaanza saluni kwa imani, lakini kama jinsi unavyoona kwamba saluni yake ni nzuri, inapendeza na amepanuka. Sijajua una saluni peke yake au una tawi lingine?
Kwa kweli nina branch tatu.
Branch ya kwanza iko wapi au branch ya kwanza ndio hii, nyingine iko wapi?
Hii ndio Mama Saloon, alafu kuna nyingine Mbezi Mwisho na nyingine ipo pale chuo cha St. Joseph Mbezi.
Watazamaji wetu, kama jinsi ambavyo unamsikia Da Flora, mpambaji maarufu kabisa, anakwambia anazo saluni tatu. Labda ningependa Dada Flora kujua kwamba ni kitu gani ambacho wale ambao unatusikiliza au unatutazama wanaweza kukipata katika saluni yako tofauti na saluni zingine.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba kitu ambacho wanaweza wakapata huduma nzuri. Ni huduma ya makeup, nywele pamoja na magauni yetu ya harusi tunakodisha na kuuza. Pia tunamshukuru Mungu kwamba mteja akija hapa ni ana relax kwa sababu tumeokoka kwanza, tunampenda Bwana Yesu. Pia unaweza ukapata neno la Mungu kwanza kabla ya huduma na ukaendelea na huduma ukafaidi maisha hapa duniani na hata mbinguni.
Mani, kama jinsi unavyoona hapa pembeni yuko bibi harusi anatabasamu, anapendeza. Atuambie anajisikiaje siku ile, maana siku yake ambayo alingoja. Unajisikiaje bibi harusi?
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu.
Unawaambiaje wale ambao wanakutazama kupitia channel yetu ya NYTV?
Namshukuru Mungu, naomba mumshukuru Mungu pamoja nami.
Jamani, anayo maneno machache, mengine utasikia kwa baadaye. Ni NYTV, tuko pamoja na wewe. Asante.
Umeshamuona? Hujamuona bado? Fanya basi. Fanya. Taratibu. Safi kabisa, makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ninakuvika pete hii
Na kuvika pete hii
kama ishara ya kudumu.
kama ishara ya kudumu.
Sasa ipokee.
Sasa ipokee.
Amen.
Asante.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa NYTV, leo tuko katika eneo maalum la kupigia picha. Kama unavyoona maharusi wetu Edgar pamoja na dada Gladness wamependeza, wana furaha. Niwaulize bwana harusi, habari za leo?
Chema.
Unajisikiaje siku ya leo?
Aisee, najisikia vizuri, mwemwe mwemwe.
Anasema mwemwe mwemwe. Ngoja tumsikie bibi harusi. Bibi harusi, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Jamani, hawa ni maharusi ambao wamefunga pingu za maisha katika kanisa la TAG Kinondoni. Wamekuwa na safari ndefu. Safari yao ilianza nafikiri Januari. Yako mambo ambayo wamekutana nayo watakwenda kutueleza. Unatuambiaje katika mchakato mzima mpaka mnafikia hii siku ya leo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, japo ilikuwa ni changamoto. Kikubwa kwanza ni kushukuru kakaangu kwa kipindi kile ambacho niko nje ya nchi nikiwa chuoni, nilikuwa napata up to date na vitu vingine vingine, lakini kutokana na hali halisi kama tunavyojua, ikabidi niwahi kurudi kuendelea na mchakato ilipoungana na mwenzangu. Pamoja na changamoto zilizotokea, ninachomshangaa Mungu, tulikuwa tumeona kama vile mbona havieleweki, lakini nilichoshangaa ni kwamba michango watu walichanga akajisikia vizuri, na mwisho wa siku hata hali ya hewa kama unavyoona, na bila shaka wewe mwenyewe umekubali, hakuna joto, hakuna jua. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Jamani, kama jinsi ambavyo unamsikia Bwana Edgar ana furaha sana kwa sababu hili jambo walingoja kwa muda mrefu sana.
Tunasema ni mpango wa Bwana kwa namna moja au nyingine, ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo tumerelax, maana ingekuwa tukitoka hapa tunaenda tena na shughuli nyingine, lakini kwa muda huu sisi kwetu tumeona kabisa ni neema, hamna kukuruka kala nyingi. Kwa hiyo tunaenda tukiwa na nguvu zote.
Jamani, mnamsikia Bwana Edgar ana furaha kweli yani. Hebu tumsikie na bibi harusi anatuambiaje kuhusiana na tukio la leo la harusi yao.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, naamini hii ni neema tu ambayo Mungu ametupa, na kutokana na changamoto ya COVID-19 haikuwa rahisi, lakini tulimwangalia Mungu na tunashukuru sana kwa wapendwa. Yaani wametuonyesha upendo wa ajabu, wametusapoti, yani marafiki, jamaa. Yaani tumeshangaa na tumemshangaa Mungu kwamba katika hii hali ya COVID-19 lakini bado watu wametusapoti, watu wametupa zawadi, lakini bado watu wametuombea, watu wametutia moyo. Yaani mtu anakutumia clip au voice ambayo anakuombea, yani anawaombea mpaka mtu unashangaa, unasema huu ni upendeleo, Mungu ametupendelea, Mungu ametupa kibali, hakika tunamtukuza. Ndio tulitamani tuwe na shamla shamla, lakini kama haikuwezekana basi nayo tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Tunashukuru Mungu hata katika hili lililotokea.
Amina, harusi yenu ya maandalizi nafikiri ilianza Januari. Hakuna hasara yoyote ile ambayo mliingia ya mkini, labda kuna baadhi ya vitu ambavyo mlipia kabla, then hii taarifa au tangazo likawepo kwamba hakuna sherehe. Hakuna hasara yoyote ambayo imeingia.
Hasara ipo kwa sababu tulipia vitu vichache sana, na katika hivyo tuliambiwa kwa wengine kwamba kwa sababu hela yao walishaingiza kwenye akaunti watakata kiasi cha pesa asilimia kadhaa ili kuweza kulipia kama ni kodi hizo na vitu vingine. Hiyo ndio hasara ambayo tumeingia, lakini kwa mimi Zendo, kwa nilishashona nguo, kitchen party nilishashona nguo, kwa nguo zimebaki, kitchen party haijafanyika, so ni hivyo.
Jambo lingine ambalo ningependa labda kuwauliza kwamba tumezoea kwamba tunapokuwa tunachanga tunategemea kwamba kiwepo chakula, Iwepo soda, watu waende ukumbini. Sijajua kwamba kwa wale ambao wamekuchangia, wewe unawaambiaje kwa sababu hawajanywa hawajala?
Kweli niseme nashukuru sana kamati pamoja na watu ambao walituchangia. I say Mungu awabariki sana, kwa sababu wamekuwa waelewa, wakasema haina tatizo maadamu imetokea, si tumefanya hili tukiwa tunaamini kabisa chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo niwashukuru wapendwa, kila mmoja mmoja, kwa yule ambaye alitoa fedha yake, kwa yule ambaye alikuwa anatuombea, na cha ajabu zaidi mwishoni mwishoni kabisa, yani watu ndo kama vile wa Mungu, tunasema kama vile Mungu aliwashukia, upako ukashuka ndani wao, yani ndo akachanga tu kwa kushangaza, mpaka si wenyewe tukawa tunaambiana tu na mpenzi wangu hapa na mke wangu huyu kwamba aisee, hakika huyu ni Mungu. Aisee kaka, nikueleze, huyu ni Mungu. Sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wapendwa ambao wamesimama na sisi. Nasema jamani, nyie wala msipate shaka, tumetoa kutoka mioyoni, nikiamini kabisa kwamba sio wanakula. Kwa hiyo hakuna kipya, wameamua tu kututia moyo kama wengine dada zetu na wadogo zetu, kama wadogo zetu wametutia moyo kusema kwamba msiwe na shaka, muwe na amani, muendelee tu.
Jamani, hizo ni shukurani za bwana harusi pamoja na bibi harusi wakionyesha jinsi ambavyo umeweza kuwajali na kuwathamini. Yamkini ungeweza kusema kwamba nisichange kwa sababu sitakula sitakunywa, lakini kwa sababu mlikuwa na makusudi mema ya kuwakusudia kwamba waweze kufunga pingu zao za maisha, nipende kuwashukuru na kusema asante. Maharusi wetu, ninajua kwamba mko chini ya Bishop Askofu Rogati Zakaria na pamoja na mama, hakupata nafasi ya kuhudhuria harusi yenu. Namwambiaje?
Tunawapenda, tunawashukuru kwa mafundisho yao, ni chini ya maongozi yao ambayo Mungu amewatumia kwa jinsi mbalimbali. Wametufundisha vingi na wametuelekeza mpaka ikafikia wakati wa kumpata mwenzi, mpenzi wangu Edgar, mume wangu kwa mimi, na Edgar akanipata mimi. Ni maombi yao, wanatuombea na wanatutakia mema, na kuna maneno wanatusemelea pale madhabahuni. Yale maneno hayaendi bure, yale maneno hayaendi bure, yale maneno yanaishi, yanakuwa ni mibaraka ambayo tunatembea nayo. Tunawashukuru baba na mama. Nakumbuka maneno ambayo mama ameniambia juzi ni maneno ya kujenga. Sijawahi kumsikiliza mama nikapata hasara. Na katika kipindi hiki cha maandalizi nimemuona jinsi gani Mungu anavyomtumia mama kwa jinsi ya kipekee. Na kipindi tu Edgar amenichumbia alinipeleka kwa mama askofu, na maneno aliyoniambia yalinipa ufahamu wa kimungu zaidi kwa habari ya masuala haya ya mahusiano, na yakatusaidia pia kupiga hatua na leo tumehitimisha safari yetu ya uchumba, tunaanza hatua mpya ya ndoa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapenda na tunaombea Mungu aendelee kuishi miaka mingi ili tuendelee kufaidi vile vipawa, ile hekima ambayo Mungu ameweka ndani yao. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana.
Mimi niseme tu baba pamoja na mama, popote mlipo, kama taangalia mahojiano haya, tumebarikiwa na nyie. Nilimwambia kabla hatujaenda kokote, lazima twende tukasikilize hekima ya baba na mama yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana mama, maombi yako kwa kweli yametufanya kufikia hapa tulipo, na baba tunashukuru kwa sababu bila mafundisho na maombi yenu tusingepata mpenzi mzuri kama wewe Gladness. Mungu awabariki sana baba, tunawapenda, tunaamini Mungu atawatia nguvu, tunaendelea kuwaombea.
Jamani, hayo yalikuwa ni mahojiano mafupi na maharusi ambao wamefunga leo pingu za maisha tarehe 10 mwezi wa 5. Kila laheri mtazamaji wa NY TV. Asante.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumekuwa na wakati wa baraka sana. Tangu vijana walipokuwa Mungu amewafunulia kwa habari ya hii ndoa, walitushirikisha na ukweli tulifurahi pamoja nao, tuliomba pamoja nao, lakini leo sisi ni mashahidi, tumeona kwamba Mungu ametimiza ile ahadi. Tunawapongeza sana.
Tunafahamu wengi sasa hivi wanaogopa kufunga ndoa katika kipindi hiki. Hao walipokujia hukuweza kuwashauri kwamba wasogeze mbele?
Hapana, kwa sababu ndoa sio sherehe, ndoa ni ibada, kwa maana ya kwamba wawili wanaunganishwa na kanisa likuwa ni shahidi. Sherehe ni kitu cha baadaye, ni kitu ambacho ni cha ziada. Kwa hiyo mimi niliwatia moyo kwamba tu naendea, ni ukweli, ni jambo linalopendeza, ni jambo la baraka kushiriki. Na tumeona Edgar na Grades wana marafiki wengi sana, na watu wamesikitika kwa sehemu fulani, wangetamani sana kwamba hili tungekuwa leo na wakati wa sasa hivi, nafikiri tungekuwa mahali fulani pazuri sana lakini ukweli bado tunamtukuza Mungu kwamba tumefurahi.
Hii harusi jamani imefana, namshukuru Mungu sana kwa sababu kidogo tulipata kuwaza kipindi hiki kigumu cha corona, hii harusi itakuwaje? Lakini Mungu ameweza kutufanikisha, tumeweza kumaliza vizuri na tumepata picha nzuri. Yaani kwa kweli imependeza na maharusi wetu wako vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametenda katika kipindi hiki kigumu.
Okay, wewe sasa ni mama ambaye utakuwa ni mama mlezi wa hii ndoa mpya ambayo tayari imeanza. Na wewe tayari una miaka ya kutosha katika ndoa yako. Unamwambia nini bibi harusi wa leo anapokwenda kuanza maisha mapya?
Kwa kweli namwambia kwamba asitishwe na maneno magumu magumu kwamba ndoa ni ngumu. Ndoa kwa Yesu inawezekana. Yaani mkabidhi Bwana Yesu. Kwa kuwa sisi tunategemea sana Mungu, aendelee kuomba na Mungu atampigania kama alivyompigania kuanzia mwanzo kipindi cha uchumba mpaka akapata mchumba akafunga ndoa amefanikisha. Aendelee kusimama na Bwana Yesu, na Bwana Yesu ataweza kutenda mambo makubwa na yoyote yanayokuja mbele yake, na ndoa yake itaimarika na atatoka hatua moja mpaka nyingine, na atamshangaa Mungu kwa uwezo wake.
Mungu akubariki.
Amen.